Inawezekana kwa msaada wa VAR. Lakini pia anasema tuko pamoja sana. Rich anaitwa Lewis Kaana, Halfan Kwimbi pamoja sana mpaka tamati. Lakini pia Johar Abdallah anasema sio penalti ile ni ila ni mfamaji tu. Okay, sawa. Asanteni sana wote ambao mnatufuatilia live YouTube, lakini pia najua kuna mamia maelfu bila kusahau mamilioni ambao wanatufuatilia katika platform tofauti kama Radio Box na Radio Garden. Lakini tukiondoka Msimbazi hapo ni kwamba Yanga nao wameendelea na hamasa visiwani Zanzibar kuelekea mchezo wao dhidi ya CBE ya Ethiopia utakaopigwa Septemba 21 Amaan Complex pale Zanzibar. Na taarifa nzuri ni kwamba nao wametangaza viingilio kuhusiana na kwa mchezo wao. Nao hawajaenda mbali sana kwa sababu unajua Amaan Zanzibar, ule uwanja wa Amaan sio mkubwa sana. Kwa hiyo mzunguko ni 5,000. Kuna sehemu inaitwa Orbit ni 10,000. Orbit ni kama mzunguko kweli?
Yes,
Orbit
Masala ya sayari haya.
orbits ni njia ya dunia.
Orbit si ile njia ambayo zinakaa sayari?
Yes.
Inawezekana eh? Kuna jukwaa la Urusi 15,000.
Hilo jukwaa la Urusi hilo ni wanangu wanaimba mwanzo mwisho.
Unalipata eh? Lakini kuna jukwaa la Wings 20,000 bila kusahau jukwaa la VIP 30,000. Kwa mtu ambaye anafahamu labda jukwaa la Orbit likoje atuambie, lakini Orbit nafikiri alipo sana nje ya kile ambacho ninakifikiria. Fedha iko sahihi kabisa, kiingilio sawa kabisa hiki.
Yeah, yani ni affordable. Yani ni hela ambayo mashabiki wanaweza wakalipa wakaenda kuiangalia timu yao. Na upande wa Yanga pia ujue hiyo mechi inaenda kuchezwa kule Amaan Complex, uwanja ambao Yanga hawajawahi kucheza michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza mashabiki waliopo kule watakuwa na shauku ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuiangalia timu yetu. Kitu kingine, Gamondi kaahidi kubadilika kuelekea kwenye hiyo mechi. Mechi ambayo alicheza away dhidi ya CBE, watu walikuwa wanalalamika performance yao haikuwa ile ambayo wao wameizoea. Kwa hiyo hiyo performance ili kuiona unatakiwa uwe na kuanzia shilingi 5,000, unaenda pale Amaan Complex unamuona Pacome ambaye wewe ulikuwa unatamani kumuona. Kwa hiyo to me naamini ni hela ambazo mashabiki wanazo, yani wana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo hawajaenda mbali na ule uwezo wa shabiki mmoja mmoja.
Okay. Sawa sawa. Nafikiri hakuna discussion hapo.
Hakuna na sasa hivi unajua
There's no discussion there.
Kaka, unataka tuchambue viingilio?
mashabiki
Inawezekana mtu akasema bana hichi kiingilio sio sawa.
Ah, kaka.
tumeona kwani mara ngapi mashabiki wamegomea kwenda uwanjani kwa sababu ya viingilio. Liverpool mashabiki washawahi kugoma, hatuji uwanjani kwa sababu ya kupandisha viingilio. Kwa hiyo
Ya, hiyo ipo. Yaani siku ikitokea hapa mzunguko 100,000, hiyo tutakaa tutajadili.
unampeleka nani?
Okay, sawa. Kabla ya kwenda kujadili kingine ambacho tunataka tukijadili kwa siku ya leo, nimshukuru sana Epidod Mahovu kutoka pande za USA. Mwingine huyo anatokea Marekani, lakini huyo anaitwa Johar Abdallah, yeye anatokea Uingereza hivi sasa. Lakini Toha Ali Mtumbi anasema ushindi muhimu Yanga Jumamosi kutokea Berlin Ujerumani. Wako wengi sana. Asante sana Prosper Lwena na Yasri Komba na wengine ambao mnatufuatilia. Naamini wote mmefuatilia mechi za Simba na Yanga vizuri this weekend na mechi tofauti tofauti zilizopita. Si ndio eh?
Yeah.
Naamini wote mmemfuatilia Ibrahim Bacca tangu ameanza kucheza Da Young Africans. Lakini pia naamini wote mnamfuatilia Abdulrazak Hamza, kijana ambaye naye yuko pale Simba anacheza. Nafikiri ninazungumza kitu mnachokielewa.
Yeah.
Yes, unaeleweka vizuri.
Mnaeleweka eh? Kumekuwa na mijadala huko mtaani kwa sasa hivi. Mijadala ni kwamba Hamza na Bacca sasa hivi wako kwenye kikaango, mashabiki nao wameamua kuleta bato yao sasa. Kijana Hamza anafanya vizuri, kamfanya mwanetu mwanajeshi kabisa Chamou Karaboue anasota kweli kweli, lakini wakati huo hakuna sifahamu shughuli ya Ibrahim Bacca. Mjadala huu umeuona Evans?
Nimeuona na ukitazama ni hiyo shauku ya mashabiki sasa. Wanaona kuna kitu kinaenda kutokea kwenye eneo la ulinzi kwa wachezaji wazawa. Kuna kitu kinaongezeka. Unajua mimi nitakuwa tofauti kidogo ukitaka kumpima Hamza na Bacca, kuna namna kama tutakuwa tunamshushia heshima Bacca.
Kwa nini?
Kwa sababu ukipima hata game time ambayo amecheza Bacca na amecheza Hamza ni tofauti. Kwa hiyo tumzungumzie Hamza kama Hamza kwenye hichi ambacho yuko nacho sasa hivi.
Evans anafananishwa Van Dijk na Nemanja Vidic, anafananishwa Van Dijk na John Terry, fananisha Van Dijk na Carles Puyol. Kwa nini sio hivi? Kwa sababu kinachoangaliwa hapo pia ni ubora wa mchezaji.
Tunazungumza idadi pia ya michezo. Yaani unajua idadi pia ya michezo ni kitu ambacho mimi huwezi ukanifananishia mchezaji ambaye amecheza mechi 30 na niliyecheza mechi mbili. Yaani kwenye mechi mbili unataka kunipima idadi ya magoli niliyoyafunga na mtu aliyecheza mechi 30. Kidogo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo hichi ambacho anakionyesha Hamza, mimi nahitaji kukiona kwenye mwendelezo wa zaidi ya msimu mmoja kama ambavyo imekuwa kwa Bacca. Unajua Bacca amekuwa kwenye kiwango hiki msimu uliopita, msimu uliopita tena. Yaani yuko kwenye kiwango hiki ni mwendelezo.
Lakini pia kwa ule msimu wa kwanza ambao wewe mwenyewe unasema kwamba unatoa judgment kwa zaidi ya msimu mmoja, lakini msimu wa kwanza tu Bacca alianza kupewa hizi sifa na credits mbalimbali.
Yes, ndo maana nikasemaje, ukimweka Bacca pamoja na Hamza, tumzungumzie Hamza kwa hichi anachokifanya kwa sasa. Ukitaka kumkompea na Bacca, tumpe msimu mzima amalize, tuone atakuwa na huo mwendelezo kwenye performance aliyonayo, kwa sababu Bacca tayari ameprove zaidi ya msimu mmoja. Kwa hiyo kwa Hamza anachokifanya sasa hivi, mimi ukiniambia ni mrate na mrate kwenye 8 ya 10. Yaani na mrate hapo, kwa sababu na watu wanaweka hiyo bato kwa aina ya uchezaji. Unajua Bacca ni moja kati ya wachezaji ambao 1v1 anakupa, sliding tackle anakupa, passing anakupa, utulivu, mipira ya juu anakupa. Kwa hiyo hichi kitu pia nakiona kwa Hamza. 1v1 amekuwa ana win mara nyingi zaidi, sliding tackle,
Kwa hiyo wewe factor yako moja tu ambayo unapingana na watu ni kwamba muda ndo una, lakini kwa jinsi ambavyo unasema hapo
muda kwa ubora ambao yuko nao Hamza, yuko kwenye kiwango bora kabisa na Ibrahim Bacca, ila ni huo muda ambao Bacca ameutumia kucement hichi ambacho tunazungumza leo, ni moja kati ya mabeki bora kuwahi kutokea kwenye nchi hii.
sawa sawa na
Unajua anyway, ni
Nimekuelewa katika factor ya muda kwamba tumpe
yuko sahihi.
Yes, tumpe muda.
Hamza muda. Wewe unasemaje?
Yuko sahihi kwenye factor ya muda na watu wanaweza wasimuelewe, na of course
Mimi nilikuwa natambua hili na hata naamini hata ambao wanamfananisha Bacca na Hamza wanajua kwamba huyu amekuja lini na huyu amekuja lini.
labda mimi nifanye kuwa rahisi zaidi. Unavyomwongelea kwanza, unavyofananisha wachezaji ni lazima uzingatie profile zao. Ni wachezaji ambao ukiwaweka kwenye meza moja tukafanya debate, au wachezaji wanacheza kwenye position zinazofanana na kuna vitu labda wanashabiana, na ndio maana tunawacompare wachezaji. Ukimwangalia Bacca na Hamza, of course yes, tutawacompare kwa sababu wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Unapowafananisha hawa walinzi, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie ni majukumu yao mama, hasa kwenye kuzuia. Tutaongea passing, sijui kuanzisha mashambulizi, positioning ni kitu cha muhimu pia, lakini the way ambavyo wana defend, nani ni bora kuliko mwenzie kwenye kudefend? Na kwangu mimi of course Bacca ni bora kuliko Hamza. Na kwa kuifanya kuwa rahisi zaidi ni kwamba hakuna kitu Hamza anafanya Bacca hafanyi, lakini kuna baadhi ya vitu Bacca anafanya Abdulrazak mpaka sasa hivi sijamuona anafanya. Na kwa jinsi ilivyo,
Hivyo sana tunataka tuvifahamu, usiendelee mbali.
kitu cha kwanza ni kwamba Bacca ni Hamza anaweza kuwa ni mzuri hewani, lakini Bacca ni mzuri zaidi. Ni mzuri zaidi, yani by far yuko mbali. Lakini pia Bacca ni center back ambaye ana kasi zaidi
Ibrahim Bacca.
kuliko Hamza. Kasi sio swala la kufanya mazoezi. It's a given. Yani ile ni kitu ambacho unacho tu.
Yeah. Unacho.
Hamza kwenye kasi kwangu mimi hapana, kwa sababu tunaona hata kwenye pacha ya Simba, kati ya Che Malone na Hamza, Che Malone ndo mtu ambaye unaona yuko ana speed zaidi, yeah.
Ana kasi, ana vitu vingi.
Lakini pia kitu kingine ukija kuongelea kwenye swala pia la ile tunasema kwenye one on one situation, Bacca yuko by far kaka. Sijui watu wanapima kitu gani, lakini Bacca ukimwacha na mshambuliaji mmoja au hata kaa 2 against 1, Bacca kuna kitu anaweza kukupa Hamza asifanye kwa wakati huu. Lakini pia kitu kingine ambacho nakiona, yeah,
2 against 1. Yaani kwamba wanakuja wachezaji wawili alafu yuko mwenyewe.
yeah,
Anawezaje kuwin hiyo battle?
watu wanawin kaka. Amewin Harry Maguire last game dhidi ya Manchester City team gani?
Yeah, Fulham.
Ni Fulham.
Pereira ile.
Ni awareness tu, uwezo wako kujitambua na kujua kitu gani unapaswa kufanya. Ijapokuwa ni ngumu pia. Lakini kitu kingine kwenye recovery, Bacca ni mzuri kufanya recovery kwa haraka zaidi kuliko Hamza.
Mtu pengine aelewi recovery maana yake nini.
Yani labda timu imeenda kushambulia, ghafla mnakuja kufanyiwa shambulizi la kushtukiza na kuna umbali baina ya safu yenu ya ulinzi pamoja na golikipa. Kwangu mimi Bacca anaweza kafanya akarejea zaidi kukava lile eneo ama kurudi kwenye eneo lake kuliko Hamza kwa kasi zaidi, kwa sababu hata kuna mechi ya Fountain niliona kuna muda Hamza alienda kupace, wakampiga 1-2 passes wakamwacha, recovery yake haiko kwa ubora huo ukimcompare na Bacca. Lakini vitu wanavyoshabiana ni kwenye short passes wote wako vizuri, kujenga mashambulizi wote wako vizuri. Of course hata kwenye long ball Bacca nafikiri yuko better kuliko Hamza. Hamza ni too much control. Yani ubora wa Hamza upo kwenye anachomzidi Bacca zaidi labda ni kwenye kuicontrol team kuanzia nyuma. Na labda hii discussion sasa hapo ndo ndamweka Dickson Job na Abdulrazak Hamza, kwa sababu hapo ndo kutakuwa kuna mjadala, kwa sababu wote wana sifa hiyo.
Yaani kwamba uwalinganishe hawa
Yani ile yeye anaamua tempo ya mchezo kutokea kwenye eneo la ulinzi.
kwenye, unamaanisha kwamba kwenye sifa ya kuanzisha mashambulizi kwa chini, au unamaanisha sifa gani kwa hawa wawili?
Yani unajua mara nyingi viungo ndio ambao wanaamua kasi ya mchezo. Lakini ukimwangalia Hamza kwa Simba ndiye ambaye anaamua kasi ya mchezo. Yani utaona tu jinsi anavyo progress ule mpira. Kuna muda anaweza kapiga pasi yenye uharaka zaidi, viungo tu anaelewa huu ni muda sisi kwenda mbele. Kuna muda atapiga short very slow passes, yani passes za taratibu mno. Hapo utajua kabisa Hamza anahitaji timu icheze kwa utaratibu ili ku create space, kwa sababu unajua mkiwa mnacheza very slow mna attract wapinzani ili mpate nafasi za kupita au mpira kupita. Ndio kitu ambacho mimi naona Hamza ni the best kwa hapa nilipomuona. Na kumweka nje Chemu Hamza ni kwenye hiyo engo ya controlling. Unajua passing hata Chemalon sio mzuri kama Hamza. Chemalon akiwa na mpira mguuni kaka, labda sijui, lakini anakuwaga na changamoto kubwa sana.
Japo wanajiamini.
Chemalon anaja hata kwenye mipira mirefu ambayo anaipiga ni michache ambayo inawafikia wahusika. Pasi fupi fupi yes, lakini ukimwekea pressure anakutana na hiyo changamoto tofauti na Hamza. Na ndio maana unaona mara nyingi kama Simba anaanzisha build up, mara nyingi anamtumia Hamza kwa sababu ana ile game reading, anaweza kusoma mchezo kujua huu ni wakati wa kufanya jambo fulani na huu sio wakati wa kufanya hilo jambo.
Okay. Okay, Ashrafu umesikiliza ambaye ameyazungumza Evans. Evans amekuja na factor ya muda. Tumpe muda Hamza approve hili kwa zaidi ya msimu mmoja.
Yeah.
Lakini wakati huo George amekuja kwa factors tofauti tofauti.
Yeah.
Akaelezea kwamba mmoja na mzidi mwenzake kitu gani, na akakubaliana na Evans katika upande wa muda kwamba Hamza apewe muda. Lakini kwa upande wako inawezekana pia kwanza namna gani ambavyo ameweza kuihandle pressure ya Simba Abdulrazak Hamza, lakini pia kwa sababu kwa umri wake, lakini pia nationality ya Tanzania, wengi pengine walikuwa wanaamini hatapata nafasi mbele ya wageni, lakini ndio hivyo amepata. Lakini pia je, unaona ni sahihi kuwa compared na Ibrahim Bacca Mjeda ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuweka hii profile kwa kipindi cha karibuni juu zaidi? Lakini pia wakati huo wewe ambao unatusikiliza unaweza ukaweka maoni yako kwenye live ya YouTube.
Kuna vitu vingi hapo Rich, lakini kitu cha kwanza mimi ninachoamini, swala la muda limeongelewa, ni kitu ambacho hakihitaji ubishi. Yaani hatuwezi kukaa hapa kujadili huo mjadala. Pengine labda tutakuwa tunaangalia sijui mpira wa nchi gani, kwa sababu Tanzania tuna kaida ya kuchoka watu. Yaani leo mimi nipo kwenye mic hapa, atakuja mtu atakwambia kwamba Ashraf ni mchambuzi mkali zaidi kuliko Jemedari, kwa sababu toka mchoka kwa msikiliza Jemedari kila siku. Sijui unanielewa?
Lakini pia sometimes inawezekana
No, yani sometimes tunajifunza kutoka kwa hao watu. Unapomtisha mtu mzigo mkubwa, kwani Hamza amecheza mechi ngapi?
amecheza mechi zaidi ya 5.
Amecheza mechi zaidi ya 5. Bacca ubora wake tumeuona kwenye mechi ngapi?
Mechi zaidi ya 30.
Mechi zaidi ya 30. Kwa hiyo unaelewa ninachozungumza hapo, kwamba anahitaji game time ya kutosha, anahitaji hichi kitu ambacho anakifanya hakifanyi sio kwa mechi 10, yani takriban misimu miwili awe anafanya. Unajua wachezaji wengi tumekuwa tukiwazungumzia Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi kwamba ni wachezaji bora.
Walikuwepo wachezaji wengine ambao wanacheza vizuri, lakini kwa nini hawa watu tunawapa credit kubwa? Kwa sababu wanaifanya hiyo shughuli takriban miaka 15 hapo kwenye stage, wanafanya kitu kile kile kila msimu. Yaani kwenye Ballon d'Or wanashindana wao, kwenye kufunga ni wao. Kwa hiyo kumpea huyu bwana mdogo Hamza ni kumtwisha jukumu zito. Nakubali anafanya vizuri, anakuja vizuri, anacheza vizuri mpaka sasa hivi ameanza kuaminiwa. Inaonyesha pia hata ubongo wake uko vizuri. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ni open minded player, kwamba anasikiliza, anamuelewa mwalimu, lakini pia anaenda kutekeleza majukumu mama pale anapokuwa uwanjani. Wachezaji hawawezi wakafanana totally, yani watakuwa na tofauti, lakini tunakuja kuangalia, wana msemo wao mmoja una kwenye changamoto yote ile unatakiwa kuangalia kati ya positive na negative, kipi kinamzidi mwenzake. Yani kama positive ni kubwa kuliko negative, huo mchongo unaibuka nao. Nachojaribu kusema ni hivi, kwa sasa hivi huyu bwana mdogo tunatakiwa tumpe credit kwa hichi anachokifanya, lakini pia anatakiwa kukaa pembeni kumwangalia kwamba Bacca hichi kitu alichokifanya anakifanya kwa muda gani, kwa sababu hawa wachezaji ndio wachezaji ambao wanakuja kuisaidia kwenye timu ya taifa. Sasa kuna mawili, mnapoanza kumlinganisha na watu ambao washa set standard yao, sio kitu kibaya. Je, unaweza ukamharibu mchezaji au unamweza ukamfanya endelee kupambana ili kuendelea ku maintain ile status, kujiona kwamba kapewa kitu kizito.
Okay. Sawa, Ashraf George na Evans tunamzungumzia huyu kijana, sio kwamba ameanzia Simba. Nafikiri watu tunatakiwa pia tu notice.
Yeah, naelewa.
Yes.
Hajatokea academy ya Simba, tukumbuke.
Ndio.
Ametokea Super Sport.
Yeah.
Yes.
Si ndio? Ametokea, yeah, amepita kote huko.
KMC, Mbeya City. Yeah.
Sio mchezaji ambaye tunaweza tukasema kwamba eti ndo kwanza ameanza safari yake ya mpira wa miguu, kwa sababu pengine watu wanaamini mjadala huu unalenga kwamba kwa sababu yuko Simba.
No, Lichi. Yani issue ni kwamba yani
Yani issue ni performance. Yani issue ni performance. Mimi nakupa mfano mzuri, mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto kipindi yuko Coast. Kaperform kwenye daraja kubwa sana, amekuja Young Africans, kaperform kwenye daraja kubwa. Nini kimekuja kutokea? Performance imeshuka.
Imeshuka.
Ni kwa sababu mpira unabadilika kila siku.
au
Ukishindwa kuendana na kasi ya mpira ilivyo, utajikuta tunakaa nje reli. Kwa hiyo hichi ambacho anakifanya Hamza nahitaji kukiona zaidi ya misimu miwili akiwa na Simba, kwa sababu pressure iliyoko kwenye hivi vilabu viwili ni tofauti na pressure unaipata KMC, tofauti na pressure ambayo unaipata ukiwa sijui Mbeya City, Dodoma, ni tofauti kabisa. Nahitaji kukiona hichi kitu kinatokea zaidi ya msimu mmoja ndo naweza nikamweka kwenye mizania na Ibrahim Bacca, kwa sababu Bacca ameprove akiwa na Young Africans kipindi ambacho kuna wachezaji tunaamini wanaweza wakastand kwenye hilo eneo, ila Bacca amepewa nafasi, ameprove.
yes.
Tunaona kitu ambacho kinatokea kila siku kwa Bacca. Moja kati ya kitasa ambacho ukiangalia mechi ya Mamelodi Sundowns inakupa picha. Angalia mechi zote za kimataifa 1v1, yani unaona kabisa akifanya mistake akiachwa imeisha, anaenda na clear, anarudi. Ukitazama tackling anazozifanya, namfanisha na Aaron Wan-Bissaka, asilimia ya kuwini mpira ni kubwa kuliko kucheza rafu. Hichi ni kitu ambacho nahitaji kukiona kwa Hamza kwenye muendelezo, sio kwenye hizi mechi 3, 4, 5 tu ambazo tumemwona akiwa na Simba. Kwa hiyo mimi natamani kuona hichi kitu kinatokea kwa muendelezo huo, na nitaamini anaweza akastahili kuwa sehemu na kuwa compared na Ibrahim Bacca. Inabidi tumpe tu Bacca heshima yake.
Mimi niulize swali moja. Sawa Lichi.
Unamuuliza nani?
Humu ndani wote Dickson Job ni beki mbaya.
Mzuri.
Beki mzuri.
Na
Sawa eh? Lakini umeona kwa nini azungumzi sana this time? Yaani mshae kujiuliza ni kwa nini Job bado anacheza vizuri pale lakini hazungumzi zaidi kuliko Bacca.
Nafikiri ni aina yake ya uchezaji, lakini pia anatumika nafasi tofauti tofauti. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba mchezaji anapokuwa, uchezaji wa Dickson Job sio uchezaji wa kuwa aggressive sana. Ni uchezaji ambao anatumia akili nyingi sana. Ndio maana wengi wanamuita big brain defender, si ndio?
Yes.
Lakini pia anatumika katika maeneo tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo usipostick pia katika eneo lako ambalo labda ulikuwa unaanza nalo, leo uko beki namba 2, kesho uko namba ngapi, kwa namna moja ama nyingine inapunguza ile credit ya
lakini unajua
No, lakini
kusifiwa.
Richi, hata maeneo ambayo
Ni kama jinsi
yani mimi ninachoamini, kwani mechi nyingi Dickson Job anazicheza kama anacheza namba ngapi?
beki wa kati.
Beki wakati.
Beki wa kati.
Yani ukiona yes of course, ukiona Job anacheza kama namba 2, jua hiyo mechi ni mechi ambayo Gamondi anatengeneza mazingira kwenda kuzuia hiyo mechi.
Si ndio maana nimetoa factor mbili.
Lakini kama hiyo mechi anacheza kawaida, mara nyingi anacheza na ile combination ya Dickson Job
Unajua
Mimi nimekuelewa, ndio maana
pamoja na Bacca.
Ashraf, unajua yani kuna sijui nisemeje, iko hivi. Watu wanaamini ukiwa na mabeki wakati watatu nyuma hiyo timu inazuia, kitu ambacho sio sahihi.
Kwa nini nikasema hivyo?
Na mnukuu hapa Ashrafu, ukimwona Dickson Job anacheza namba 2 ujue timu inaenda kuzuia, kitu ambacho sio sahihi.
Yani ngoja kwanza kabla hujaanza. Sawa eh? Huyu namnukuu Gamondi, sawa, ambaye ni kocha wa Young Africa.
Ndio.
Sawa eh? Kitu ambacho niliwahi kumuuliza kwenye press conference kwamba kwa nini mara nyingi Dickson Job ambaye anaonekana anaenjoy zaidi kucheza kama center back, kwa nini kuna mechi nyingine unamchezesha pembeni? Sawa? Kitu ambacho alikijibu yule kocha, aliniambia Job, sawa, ni ukimchezesha kama fullback yeye. Job hawezi kwenda kupanda kule, hiyo kazi haiwezi. Sawa? Kwa mara nyingi anakuwa amebaki wapi?
Chini.
Amebaki huku chini. Sawa eh? Na hawa wengine tunajua ubora wa Job kwenye kuzuia.
Yaani ni maelekezo Ashrafu.
Sawa? Sijui unanielewa?
Mbona Lusajo Mwaikenda ni center back na Azam ana overlap na anatengeneza nafasi? Yaani ni maelekezo ina
Yani kwamba kila kocha anakuwa hapa. Naizungumzia Yanga ambayo nimemsikia kocha ananiambia kwamba yeye huwa anatengeneza huo mpango.
Hapana, mimi bado niko tofauti.
Sasa kwa hiyo tunataka sasa kwa unabishana na Gamondi au unabishana na mimi?
Okay, sawa, huyu kazungumza kwa
Mimi nazungumza Yanga, sijazungumza kila timu.
mimi nimekuelewa na nataka pia huyu ajibu.
Umeelewa
Wewe umesema kwa mujibu wa maelezo sahihi kabisa kutoka kwa kocha, na bahati nzuri pia hadi mpira si wengine pia tunaangalia tunaona hicho hicho ambacho kocha amekisema.
eh?
Wewe kwa nini unaamini kwamba una mawazo tofauti na alichosema Ashraf, pengine pia akitoa link pia ya kocha, akitoa reference ya kocha?
Mimi na mawazo tofauti kwa sababu ukiwa na back 3 kwa maana ya na Yanga mara nyingi hawachezagi na back 3. Yanga wanacheza na back 4, mabeki wanne. Ila muundo wa timu unaonekana pale mpira unapokuwa haupo katika umiliki wa kwao. Yanga anakuwa na watu wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Lakini Yanga wakiwa wanajenga mashambulizi wanakuwa na mfumo wa mabeki watatu. Mbele kunakuwa kuna kiungo mmoja ambaye ni Khalid Aucho. Sasa kwa nini nakataa huu ni mfumo ambao si wa kiulinzi zaidi? Yanga kwenye wakiwa na mpira wanakuwa na idadi kubwa mbele.
Una sekunde 20 ya kuelezea hicho.
Yanga wanakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la mpinzani, kwa maana kwamba hawa wachezaji wengi ukiangalia sifa zao ni viungo washambuliaji, wengine wakina Mudathiri ni watu ambao wanaweza kufika kwenye box kwa haraka. Anachokihitaji mwalimu ni kwamba anamtengenezea mazingira Prince Dube ama Mzize yoyote ambaye atakuwa kwenye namba 9 kuwa na viungo wengi ambao wanamtengenezea yeye magoli. Huku nyuma kukiwa kuna balance nzuri, hata kama akifanyia counter attack tayari ameshatengeneza idadi ambayo inaweza kawasaidia kuwa katika hali ya
Ngoja, Lichi.
Sasa.
usalama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.